Jangwa kubwa. Jamii tatu, jamii ya kaskazini, ya kusini na ya kati, zilitegemea maji ya kisima kimoja, lakini maji hayo yalikuwa yakipungua kisimani kila uchao. Je, kulikuwa na watu waliokuwa wakiyaiba? Tosha, Shana na Pato walikuwa marafiki kutoka jamii hizo tatu. Marafiki hao waligundua kuwa viumbe waliotoka katika sayari ya mbali ndio waliokuwa wakiyaiba maji kisimani. Viumbe hao waliitwa Shida, lakini watu hawakuyaamini maneno ya watoto hao. Mkuu wa polisi aliitisha mkutano pale kisimani. Watu walipokwisha kukusanyika, mtu mmoja kutoka kusini alipaza sauti, "Watu wa kati ndio wezi wa maji." Mwanakati mmoja akasema, "Mwizi ni wewe, ndiyo maana unaisingizia jamii yetu." Wanakaskazini wakawanyoshea vidole wanakati wakisema, "Wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa." Wanakusini wakawanyoshea vidole wanakaskazini wakisema, "Wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa." Wanakati wakawanyoshea vidole wanakusini wakisema, "Wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa." Chifu aliwaomba watu wanyamaze. "Tumekusanyika hapa ili tujue ni nani anayeiba maji yetu." Pato akasema, "Mimi niliwaona wezi hao, ni viumbe wenye umbo lisilopendeza na wana majipu mwilini. Mimi niliwasikia." Tosha akapaza sauti. Walizungumza kwa sauti ya kukera kama sauti ya mashine. Walisema, "Binadamu huyo anatusikia. Tumejaribu kunyonya maji yake lakini ana kinga fulani. Watoto hawa watatu wakiungana watatuangamiza. Mimi nilisikia mawazo yao." Shana akasema, "Viumbe hawa wana nia ya kunyonya maji yote kijiji." Mwanakati mmoja akasema, "Mwanakusini huyo ni kipofu, atajua nini?" Shana akasema, "Ulemavu si ukosefu wa uwezo." Watu wakaanza kugombana, wakaangaliana kwa hasira, wakakunja ngumi na kurushiana vikali. Mkuu wa polisi alipuliza kipenga, nao maafisa wa polisi wakanyoosha bunduki zao. Pato akasema, "Tukiungana, nguvu zetu zitawaangamiza akina Shida." Marafiki hao watatu wakashikana mikono. Pato akapaza sauti, "Jamii zilizoungana zitawaangamiza." Shana akasema, "Marafiki walioungana